Lecho mwanangu, ile siku sasa ndio imefika. Unanielewa? Hayo masikio yako nisikilize kwa makini, sawa? Kesho ndoa imefika, unaenda kwa mumeo yule mwenye pesa zake, eh? Mtanashati, maisha mazuri mwanangu. Yaani mwanangu wewe. Hey. Sasa hivi ninachokwambia sasa, nikwambie kitu mwanangu. Achana na yule mradi wa mwanaume. Kwani wanaume sio na hela wewe wa nini? Eh? Yule hana hela anakusaidia nini? Eh? Ona huyu mchumba, fasta tukaleta barua, kaleta hela. Mambo yameenda haraka haraka. Vikoba nilikuwa nadaiwa, kukosa kulipa nafikiri yule mbaba yule mimi singeweza kuchukuliwa kitu kila kitu ndani huko. Eh? Lecho, unanisikiliza? Katununulia shamba kule Kimbiji. Heka hizi mbili kanunua. Wewe utampata mwanamume gani wa hivyo kukusaidia kama wewe, wa kunithamini mimi mama mkwe wake? Kuna mwanamume wa hivyo sasa hivi? Wewe unamtaka yule kapuku atakusaidia nini mwanangu Lecho? Eti Lecho mwanangu.
Kwa hiyo mama, kwa kabisa nakubali mimi niolewe na mtu ambaye sijampenda.
Hata kama umpende, usimpende, mimi yule pale ndo nipo radhi. Ukimkubali yule kapuku wako kwenye shughuli mimi unioni na mimi unitafute na mama yako. Alokuzaa ndo mtafute alikoka tumboni miezi 9, lakini sio mimi. Umenielewa Lecho?
Kwa mama kabisa unaamua kunitolea maneno. Kwani mwanaume mwenye pesa yeye peke yake tu?
Yule kijana wewe muone alivyo. Kwanza mtanashati, yani yupo vizuri. Afu sasa nikwambie mwanangu, shughuli hii nimealika mashoga zangu hivi. Yaani hiyo pambe itakayokuja kufanyika hapa, nimetunza hela nyingi nataka nirudishiwe mwanangu. Naomba usinitie aibu, katulie kwa mumeo. Mume ndio kila kitu. Yule mkaka mpole. Mimi wewe nakwambia kama mwanangu, mume ndio kila kitu, ukatulie kwa mumeo. Umesikia mwanangu? Umesikia mwanangu Lecho?
Sana.
Kakua mama, kakua.
Kwanza leo mganga, nashindwa hata nisemaje, lakini leo nimekuja hapa kukushukuru.
Usinishukuru mimi. Tuwashukuru wazee wa kazi.
Maimuna, asanteni sana Maimuna, hakika mmerejesha furaha yangu. Nashukuru sana Maimuna.
Tupate picha pamoja.
Aha, unatuona. Sasa mganga, hiyo Maimuna
Maimuna Tawile Makata kwenye upanga, misitu ya upanga, kutoka Sumbawanga kwa kina Maganga, babu yake na mkata ushanga Mapelele.
Makata huyo, ehe, huko kwingine. Sasa hapo hizo ni zako pia.
Ah, hii mbona kama sio hela Tanzania?
Ndio, hii ni Marekani dola 100. Dola 100 ni sawa na 230,000 za Kitanzania. Hiyo hii moja.
Hey!
Sasa kesho nahitaji uje kwenye harusi yangu.
Mbona mtupa hivi wewe? Kesho nisije na hizi.
Utaharibu. Njoo wewe, Maimuna, nani lakini usije na hizi hapa. Wewe vaa nguo safi.
Okay, mimi nakuja na jini Makata. Nataka niliweke kwenye kona ya mashariki kwa ajili ya ulinzi pale pote penye sherehe.
Safi sana.
Tuhakikishe kwamba sherehe toka inaanza mpaka inaisha hamna kuingia doa.
Na ndio maana nimefika hapa. Nilijua sasa hauwezi kuja peke yako pale, lazima utakuja na wakina nanilio wale, wakina jini mtoa roho nani?
Ah, huyo Israeli hapana.
Israeli unaweza kuja naye pale kwa sababu mtu analeta fujo ile atakuwa atolewe roho pale pale siku hiyo.
Israeli hapana. Ah, Israeli hapana kwenye sherehe. Israeli anaweza akatoa roho hata ya kwako. Israeli akiwa na njaa anatoa roho ya mtu yoyote.
Abaki. Naomba niende.
Wewe nenda, wewe nenda.
Sasa safi sana.
Usijali, usijali. Mtoto. Wewe mteja. Hey, hey. Wewe mteja. Jamani, je, hapo kumbe mjini rahisi tu. Hizi si dola kabisa hizi. Sasa ya raziki. Sasa imefanyaje kazi?
Nimefurahi sana mwanangu kunisikiliza, kupokea ombi langu, kumkataa yule kapuku, kukubali yule mtaka mimi. Sawa mwanangu? Yaani nimefurahi mwanangu Lecho wewe. Hebu cheka basi kidogo jamani. Lecho jamani mwanangu. Mwanangu tulie mwanangu, sintie aibu mie mwenzie mwanangu, nikaumbuka, nikapata aibu kwa watu. Lecho mwanangu. Usinivue nguo mama, umenielewa? Usinivue nguo mwanangu, sawa? Mimi si ndo mama yako eh? Naomba unifichie aibu yangu eh? Umenisikia? Usinitie aibu mama yako mie. Hey.
Nasikia kama kuna wapiga ngoma. Ngoja nikawapokea wapiga ngoma huko nje. Umesikia mwanangu? Nisubiri hapo hapo.
Wapiga ngoma? Siwezi kuolewa. Na naikumbuka ahadi ya mpenzi wangu na siwezi kumsaliti mpenzi wangu. Hapa mimi naondoka.